Hili fundisho la Roho Mtakatifu huwa tunazunguka Tanzania nzima. Mimi ni mmojawapo watu ambao huwa tunazunguka kufundisha. Tunafundisha tu kuhusu Roho Mtakatifu kwa sababu kanisa letu ni la Kipentekoste, na hii vita tulionayo ni vita ambayo ina ngome nzito, ni vita kubwa ya kiroho. Hauwezi kuipigana usipoipigana kiroho. Ukiipigana kimwili unapata hasara. Hivi unajua, mimi nalipenda sana kanisa la Sambarai, nawapenda sana na Mungu awabariki na muendelee hivyo hivyo. Sijawahi kusense chuki, sijawahi kufeel ya kwamba mama usinikumbushe understanding anamchukia mama nani Januari, sijawahi kusense. Au mama yake na Christian ana shida na dada pale nyuma, sijawahi kusense. Hatuna mambo mengi ya ajabu sana, lakini kuna kautulivu fulani na kaupendo fulani kako ndani yenu ambako namuomba Mungu akakuze sana. Na katikati yetu kama kuna mtu ana shida au tatizo, tunaenda naye taratibu kwa heshima na adabu. Ninawaombea sana, muendelee hivyo hivyo kupendana hivyo hivyo, msipigane vita kimwili. Wivu ni vita ya kimwili, chuki ni vita ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa watu waje kwenye hili kanisa, mgeni aje ajifeel salama, aseme hata kama nimevaa nguo yangu imechanika hawatanicheka. Tuko pamoja. Hata kama nimevaa koti langu limekaa namna hii, watanisaidia kulinyoosha. Mama mchungaji, kaa vizuri. Mimi kuna siku moja nilimoja zipu iko huko. Mchungaji wewe, nimekuja maana nilikuwa na haraka spidi, na sasa mkono siwezi kufikisha huku. Natafuta mtu kunipandishia, nimesha nikasahau, nikaendesha nikaja. Wakanikimbilia mzee wa kanisa mwanamume. Akanikimbilia akaja akanipandishia zipu. Unaona huo upendo? Angenisema mchungaji gani huyu? Anakuja kanisa kata zipu. Huyu mama mlevi nini? Unajua angenifikiria vibaya. Kumbe baba watu mkono ushakwama, haufiki mbali. Akanipenda enough kunifungia zipu mwanamume. Ndicho kitu ninachokisema. Mnaniona naongea kitu kidogo sana, lakini tuko katika vita. Na vita ya kiroho haipiganwangi kimwili. Mkiona watu wananenana vibaya, sengenyana vibaya, mkomeshe, mwambie hapa hatusengenyagi, hapa hatuongeagi mambo ya watu. Ukija kwangu kuniambia jambo la mtu, maana yake unataka nimsaidie. Kwa hiyo mimi na wewe tutashirikiana mpaka yule mtu afanye nini? Asimame. Vita ya kiroho tunakutana nazo kila siku. Kwa hiyo pigana hiyo vita mpaka umeangusha hiyo ngome. Kuna watu hawastahili kwa sababu hawastawi kwa sababu kuna vita wanatakiwa. Ninakusomea vitu alivyotufundisha Baba. Kuna watu hawastawi, yani hawapati utajiri, hawafunguki kwa sababu kuna vita wanatakiwa kuvipigana na hawajavipigana. Wamekaa tu kizembe. Iko vita hii lazima, hii ni mimi nimeandika, lazima nipigane. Pigana vita yako, usiwe mzembe. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, habari nzuri sana iko hapa. Wafalme wa Pili, sijui leo una Biblia mwanangu tusomee. Ehe, Wafalme wa Pili mlango ule wa
3 mstari wa 13 mpaka 14. Yehoshi
mlango wa 13 mstari wa 14 mpaka 19.
mstari wa 14 mpaka 19. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake." Elisha akamwambia, "Twaa uta na mishale." Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Weka mkono wako katika uta." Naye akaweka mkono wake juu yake.
Mikono ya mfalme. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu.
Asante sana. Lifungue dirisha linaloelekea mashariki, akalifungua. Elisha akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Lakini huyu hapa anasema baadaye anabadilisha, anasema utapiga Shamu mara tatu tu. Kuna shida gani hapa? Kuna shida gani hapa? Katika kanisa hili la Efeso, ukipata nafasi kusoma kitabu cha Waefeso, ilikuwa ni vita kwa mbele. Yaani sisi bana tuko kwenye vita kila siku. Kama wewe unasema wewe ni maskini na una shida, una hela, siku zote una taabu tu ya hela, una vita. Vita yako iko katika eneo la mapato. Pigana hiyo vita mpaka umeshinda. Labda wewe umepitia katika kuugua, ni mgonjwa, unasumbuliwa na magonjwa kwenye mwili wako. Wewe vita yako iko katika huo ulimwengu huo mwili. Labda ni mwanafunzi shuleni, akili darasani haipandi kabisa. Wewe vita yako iko hapo shuleni. Sijui kama mnanipata jamani. Pigana mpaka ushinde. Huyu baba Elisha alipata ugonjwa ambao ulimuua. Halo, umewahi kusikia hiyo kwamba Elisha alikufa kwa kuugua, nabii wa Bwana? Na alijua sasa sina tena nafasi ya kuambatana na mfalme wa Israeli, niwe tu saa zote namtolea unabii. Huyu Elisha ndio yule ambaye wale wafalme walikuwa wanachanganyikiwa kwamba ni nani anawaleteaga habari, kwa sababu mfalme akipanga siri ya vita na kwenda kupigana na kuharibu, Elisha kashaona katika maono, kashasema. Lakini sasa alikuwa anakufa, anaumwa, anakufa. Kwa hiyo akawa anajaribu kumfundisha huyu mfalme wa Israeli namna ya kufanya, na akawa anamtolea utabiri, niseme utabiri wa mwisho ambao ungemwendesha Yehoashi mfalme wa Israeli mpaka awamalize Washamu. Aya, mmenisikia? Mmenielewa? Alikuwa anamfanyia namna ya maombi na utabiri na prophetic anointing, upako wa kinabii ambao ulikuwa umwendeshe mpaka ashinde, lakini alitakiwa yeye ndiye apush. Yeye ndiye alikuwa anatakiwa apray until something happen, apige mpaka kitu kitokee. Sasa akamwambia fungua dirisha la mashariki, maana sasa against Sham. Akamwambia piga, akapiga. Akamwambia upanga nani wa Bwana wa kushinda, mshale wa Bwana wa kushinda. Kwa hiyo akawa ameshamtabiria kwamba wewe utashinda, mshale wa kushinda Shamu, wewe utashinda. Ni kama hivi wewe sasa, vita vyako unavyopitia, taabu zako unazokutana nazo katika maisha. Wangapi mnanisikiliza mpaka sasa hivi? Kuna watu naona mmeniacha, msiniache naomba. Vile vitu unavyovipitia, Bwana kwa upande wake yeye anasema wewe umeshafanya nini? Umeshashinda. Lakini kuna vita ya wewe kuipigana.
Alipomwambia piga, alipomwambia chukua mshale piga, ukisoma mstari wa 19, mtu wa Mungu akamkasirikia. Kwa sababu yeye alipokwenda alimwambia piga chini, prophetic action inaitwa. Akamwambia piga chini, kwa hiyo apige mara 5 au 6. Yeye sasa yule nani mfalme alikuwa mvivu, hakupush. Na wamama wengi wanapokuwa wavivu katika kumleta mtoto duniani, watoto wanafia njiani, kwa sababu mama alikuwa mvivu, hakuomba ipasavyo. Uko ulivyo kwa sababu hauombi ipasavyo. Mwambie jirani yako, uko ulivyo kwa sababu hauombi ipasavyo. Na mimi pia mmeniambia, nimepokea, niko nilivyo kwa sababu siombi ipasavyo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kila mmoja wetu katika kiwango ambacho upo leo, una kiwango cha juu zaidi kipo. Kama ni mtoto darasani, kama unashika namba ya 3, una uwezo wa kushika namba ya 2. Kuna kiwango chako kiko hapo. Na kama ni namba 2, una uwezo namba 1. Kama biashara yako inauza nguo kwa mwezi, unalaza faida ya 30,000, una uwezo wa kulaza laki. Sasa huko ulipo unakaa tu na shilingi 30 katika mwezi mzima, umekusanya faida ya 30 kwa sababu hauombi ipasavyo, haupush ipasavyo. Umepiga mara 3 tu. Akamwambia ungepiga mara 5 au 6. Nabii akamkasirikia akasema, ingelikupasa kupiga mara 5 au mara 6 ndipo ungalipiga Shamu hata kuangamiza. Basi sasa nitaipiga Shamu mara 3 tu. Mungu sema na moyo wangu. Na msi Mungu aseme na moyo wako. Sijui ni kitu gani kile ambacho unahitajika kukitilia bidii ili upokee neema juu ya neema. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ili uvipige vita vyako hivi vya imani vizuri. Niwaambie watakatifu wa Mungu, sisi watu tuliookoka, kila kitu katika maisha yetu kinategemea Mungu. Kila kitu. Tukiugua sisi, hospitali inatusaidia tu. Anasema madaktari wanatibu, waganga wanatibu, lakini Yesu anaponya. Kwa sababu sisi, unajua kuna watu wanatibiwa mpaka wanapona, lakini sisi hatuponi. Lazima tumtegemee Roho Mtakatifu, lazima tumlilie Mungu, lazima tupush. Sisi mambo yetu yote ni vita. Anasema wale wanaopigana, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Sisi hatuna namna ya kuwa watu wa kawaida, tunavipigana vita vyetu kila wakati. Anasema ungepiga mara 5 au 6 ungewashinda Washamu kabisa. Na mimi nasema na wewe katika neno la unabii, ungeongeza bidii kidogo ya maombi, ukafunga sio mara moja tu kwa wiki, sasa mara 2, ungepata mpenyo ambao haujawahi kuona maisha yako yote. Unalia, unakazana, unasoma, unataka upate masters na degree na udaktari, utapata na masters yako na degree na udaktari wako, utabaki pale pale, kwa sababu Mungu anataka upigane vita vyako vizuri. Ndio maana mtu hata kama hajasoma lakini ana Mungu, anaweza akawa na nguvu na baraka na amani kuliko yule amesoma udaktari anakunywa pigo. Anaingia chumba cha kupasua, anatumia zile dawa za upasuaji, analewa kwa sababu hana Mungu. Lakini wewe uliokoka ni daktari, una Mungu. Sasa wewe ni mtu wa tofauti, kwa sababu wewe saa zote uko vitani, unapigana, unapigana, unapigana. Naomba nisome kitu hapa. Haleluya. Hapa ndipo pale ambapo Mungu alikuwa ameniambia tuwe na muda maalum wa kuwa tunakuja mbele tunaomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilikuwa nimeandika hapa na tumeshafanya. Kwa Wapentekoste na kuwa Wapentekoste na kuwa na ibada ya Kipentekoste ni vitu viwili tofauti. Na nafikiri aliposema hapa ndio nilikuja nikaandika juu ya notes zangu kwamba kuwa Wapentekoste, kutembea barabarani na kusema mimi na sali TAG Ndio ile siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Pointi hii anasema kuwa Wapentekoste na kuwa na ibada ya Kipentekoste ni vitu viwili tofauti. Roho Mtakatifu anatembea kwa ishara na maajabu katikati ya maisha yetu. Je, katika ibada hapa tunapokuja, huwa unarudi nyumbani umeshiba? Kila Jumapili unangoja ni lini nitaenda kanisani nikakutane na wale wapendwa wangu, alafu tufanye kitu kinachoitwa corporate worship. Corporate worship ni ile worship ya watu pamoja, koinonia, fellowship. Kuna ile ibada yangu mwenyewe ninayonena kwa lugha kwenye gari, nikipika, nikifua, na kuna tofauti tunapokuja hapa tunanena kwa lugha pamoja. Na ninamsihi Mungu Roho Mtakatifu anayenisikia alifikishe kanisa hili kufikia mahali ambapo tunaponena kwa lugha tunanena kama mmoja. Haleluya! Inakuwa Mungu amekusanya ombi lako na ombi lako na kwamba ameweka katika kile kitasa cha kutakasia, kile cha kufukiza. Unaona kule Katoliki wanafanyaga hivi, alafu ile harufu inakwenda iende kama mmoja kwa jina la Yesu. Kuwa na Wapentekoste ni tofauti sana na kuwa na ibada za Kipentekoste. Wewe uliye mTG nyumbani kwako nena kwa lugha, wewe ni Mpentekoste. Mruhusu Roho Mtakatifu, kaka, endesha pikipiki shakabarabosaka, huku unanena kwa lugha, huku unaendesha pikipiki. Wewe ni Mpentekoste, jaa nguvu. Sasa akasema kuwa Wapentekoste na kuwa na ibada ya Kipentekoste ni vitu viwili tofauti. Mimi namuomba Mungu hii kanisa tuwe na ibada ya Kipentekoste. Tunarudi kwenye Matendo 19 mstari wa 10. Bado nafanya summary, nimebakiza kidogo sana kumaliza. Msijali, sitawapotezea muda. 19 mstari wa 10 hadi 12, naomba tusomee mstari wa 10 hadi 12.
Matendo sura ya 19 mstari wa 10 hadi 12.
Ile imani ambayo wakati mwingine tunasema kama mgonjwa huwezi kumleta kwenye mkutano wa Injili, leta kitambaa leso. Sasa kama ulikuwa hujui, ndio hii hapa mfano wake. Lakini sina haja na fundisho hilo. Haja yangu ni mambo ambayo Paulo alifanya, summary aliyotoa huyu baba ya mambo ambayo Paulo aliyafanya, ambayo mimi nataka niyalete katika kanisa letu leo kwa ajili ya kumbusho. Naomba ukae mkao ya kwamba ninakufundisha semina ya siku 5. Kwa hiyo utashangaa nagusa hili naacha, nagusa hili naacha, usijali, ninakupa summary kwa sababu haukufanikiwa kwenda. Sasa mstari wa 8 na kwa 19, huyu ni Paulo. Biblia inasema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3. Ni Efeso, Akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu, anawashuhudia watu waokoke. Lakini wengine walikataa, walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya makutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, yani akawaweka wale waliookoka pembeni, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Biblia inasema wote. Sasa mimi na wewe tuna kazi ya kuwasikizisha Injili watu wa Sambarai. Watu wangapi wa Sambarai jamani? Wote. Wanatukataa sana tu, wanatupinga sana tu. Biblia inasema wakakaidi, wakakataa. Walikaidi, wakakataa. Sasa jamani, kanisa letu la TG linahimiza na kuomba kila mTG amlete mtu mmoja kwa Yesu by mwezi wa 6. Kwa hiyo wewe ambaye hujamshuhudia mtu mpaka huu mwezi, una siku ngapi rafiki yangu zimebaki? Hatukushurutishi. Mimi kama mtumishi wa kanisa nakuja kukutia moyo. Unapaswa kumleta mtu.
Kwa Yesu aokoke, mtie mtu mmoja aokoke by mwezi wa 6 tarehe 30. Siku ngapi zimebaki? 15 nusu. Asante Mungu, bado zipo kidogo. Mwezi wa 12 umlete mwingine mmoja katika mwaka mzima. Ni miaka hii ena, ni watu hao, watu wangapi? Kama mimi nitasimama hapa kanisa na kuambia kila siku, leteni hela ya kiti, mnanitazama tu. Waswahili wanasema mnanichora. Saa ingine mnaenda kusema na huyu mchungaji naye saa yote akisimama kiti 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 kiti. Sasa huyo mtu utakayemleta atakaa wapi? Msinichore bana. Leteni 20,000 na waomba mpeni huyu baba, tunaenda kujaa hapa by Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya mikutano ya Injili wataokoka. Kitu kingine ambacho naweza nikakutia moyo, kama wewe hujui kushuhudia, mwambie rafiki yako twende kanisani kwetu. Hiyo itakushinda. Ukija hapa, mimi nikihubiri hapa, Mungu Roho Mtakatifu anaweza akamgusa. Alafu mimi nikimwombea sala ya toba akaokoka, ile wanasema ile account ambayo itakuwa imekuwa deposited, account ambayo itakuwa imepata ni ya kwako. Sio mimi nimemleta kwa Yesu. Kwa hiyo nyie wote ambao mnashindwa kuongea na mtu kuokoka, unanisikia mwanangu pale nyuma? Kama huwezi kumshuhudia mtu, mlete, mimi nitakusaidia, au watu wa Mungu huku watakusaidia. Acheni kunichora. Mimi sio naongea hapa kila siku tu mwenyewe tu, kila siku tu, hamleti watu. Niliwaambia mimi ni mchungaji, kuna vitu mimi siwezi kufanya. Kanisa yetu sisi, ukimleta mtu kwa Yesu, hata kama wewe huwezi kumhubiria, mchungaji akiwa kwenye neema, wale watu wanaokoka. Na waomba jamani, nimewatania, tumecheka, lakini I'm very serious. Tafuta rafiki mlete. Kila mtu hapa ana rafiki yake mmoja. Mwambie nisindikize kanisani, akikaidi, si hata Paulo alimkaidi. Akikataa, hata Paulo si alikataa. Lakini kwa nini mchungaji wako aimbe? Mimi nimekuja hapa kuanzia mwezi gani? Toka Januari, si ndio? Toka Januari na wabembeleza na waomba, leteni kiti na mtu. Kiti mtu. Nasema mtu tuende kanisani leo, mama sijui kama atakumbuka kiti. Leo tukumbuke kiti kweli? Unanifanyia hivi. Asikumbuke kiti. Kiti, mama asikumbuke kiti. Mimi lazima nikumbuke. Kwa sababu watu lazima waokoke. Na wakija hapa wapate pa kukaa. Kisha watu wote katika kanisa la Efeso wamejaa Roho Mtakatifu. Mimi nimefundishwa na mchungaji jana ujuzi. Nikajua Mungu, na mimi natamani pia watu wa Samaria wote wajae Roho Mtakatifu. Jambo la pili, alifundisha masomo mbalimbali, lakini hasa masuala ya vita vya kiroho katika kanisa la Efeso. Jambo la tatu, aliwafundisha namna ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kila mmoja alikuwa ni mvunaji wa roho. Jambo la nne, alilifundisha kanisa huduma ya umisheni. Walituma watu maeneo ambayo hayajafikiwa. Ninapita tu mwanangu, nitakupa usijali. Kwa hiyo haya mambo manne ambayo aliyafanya Paulo katika kanisa la Efeso ni jambo ambalo nilalitamani sana mimi, kwamba jambo la kwanza sisi sote tujae Roho Mtakatifu, alafu tujifunze. Mimi nitakuwa mwaminifu kuwafundisha kila nitakaposimama mbele yenu na kuwaleta watumishi wengine wa Mungu wawafundishe mpaka muwe watu wazuri sana kiroho, lakini pia tuwalete watu kwa Yesu. Unajua mimi kitu gani kinanitia wivu sana? Mimi napata wivu sana kwa sababu ninafundisha makanisa mengine na kwenda makanisani huko nafanya mafundisho mbalimbali na watu wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafanikiwa. Hapa nilipo wananiandalia semina kubwa sana ambayo nitaifanya hapa Moshi inayoitwa ya Disciple Makers. Mimi nafundishaga hilo somo la Disciple Makers.
Kama huwezi kumweleza mtu habari za Yesu, mlete kanisani. Mimi wiki hii nimeshaombea watu wawili nani kuokoka, mmoja sokoni na mwingine nilikutana naye mjini. Yaani karibu kila wiki mimi lazima nimlete mtu kwa Yesu, lazima nakutana naye tu. Sasa nitakuja kuwafundisha jinsi ya kufanya, lakini kwa huu muda ambao bado haujaweza sana, mwambie twende nikupeleke kwa mzee wangu wa kanisa. Mzee wa kanisa atamshuhudia, atamwombea, ataokoka. Usipende wewe mwenyewe, kula tu mwenyewe pilau kuku, pilau kuku, utajibiwa. Ukimgawia na jirani yako, Mungu atakubariki. Jamani, mnanielewa kweli? Mnanishika ninachosema? Waleteni marafiki zenu kwa Yesu. Na ngoja niwaambie siri. Niwaambie kitu kizuri sana. Niwaambie kitu kizuri. Ukiwa mshuhudiaji, hauthubutu kutenda dhambi. Ukimwona mtu anashuhudia saa zote anaongea habari za Yesu, anathubutu kumwambia jirani yake habari za Yesu, huyu mtu ni msafi. Kwa sababu unajua wanaturudiaga. Kwa hiyo itakusaidia hata wewe kuthubutu kuishi maisha masafi. Kwa mfano, wewe ni binti unafanya kazi kwa mtu. Je, utathubutu kumwambia bosi wako ya kwamba Yesu anaokoa? Kwa sababu wewe kwa kawaida akikwambia fua, si unanuna? Mimi vijana wangu nawaambiaga, naomba nisiwapigie kelele hapa nyumbani. Oh, wewe nimepanga nishuka, kwa nini haijakaa vizuri? Nasema sasa mimi nikikupigia kelele, nikaja tena mbele yako kukuhubiria, utanipokea kweli? Kwa hiyo nawaambia, nawaomba mfanye kazi zenu kwa uadilifu. Na mhubiriane sana hao, nawahubiria sana hao vijana wangu. Na mama yule leo yuko kazini mahali hawezi kufika kanisani. Nawaambia fanyeni kama alivyofanya Yusufu. Yusufu alifanya kazi kwa uadilifu hali juu na mali yote ilikuwa mikononi mwake. Biblia inasema alimwambia yule mama, hakuna kitu mume wako hata anakijua, kingine hata hajui, ni mimi najua. Hii amepata hapa, hii amepata hapa, kwa uadilifu wa ajabu. Sasa kijana akiwa mwadilifu hivyo, sasa ukimwambia bosi wako habari za Yesu anasikia. Lakini kama akimwambia kafue unanuna. Chakula akwambia weka mezani saa 12 unaleta saa 2. Yaani hata ukimwambia kuna Yesu anaokoa hakubali. Watumishi wa Mungu, yatunzeni maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yatunzeni maisha yenu huko mnakoishi makazini, waleteni watu kwa Yesu. Utasikia raha sana utakapoweza kumleta mtu mmoja kwa Yesu. Umeshindwa kumshuhudia wewe, mwambie twende kanisani kwetu. Kaa naye hapo, akija kaa naye na hapa, akisikia neno la Mungu atapona. Naomba sasa nimalizie kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 17. Sasa wapendwa wangu, ndio ninahubiri somo la leo, lakini ninafanya summary fupi na ninamaliza. Mlango wa 17 nitaanza mstari wa 24. Nitasoma maandishi mengi ili niweze kusummarize kwa haraka. Nataka tumwangalie aina, kama unaandika notes, aina au niseme hali tabia za Mungu tumwabudue. Hali tabia ya Mungu tumwabudue. Huu mlango wa 17 sasa Paulo anaongea na Waathene wa Wagiriki sasa, lile kanisa la mwisho. Wamemchukua, wamemgombeza kule sokoni, wamemwambia unafundisha mafundisho tusiyojua na mambo mengine mengi. Tena wamemuita mpuuzi. Mstari ule wa 18 anasema mpuuzi huyu anataka kusema nini? Watu hawa walikuwa ni watu wana kiburi, kwa sababu walikuwa philosophical, walikuwa ni watu ambao wana filosofia, ni wajuzi wa mambo, wamesoma sana.
Vitu mbalimbali wakimuonyesha walivyo na akili. Sasa Paulo na yeye alikuwa na akili, ila mimi nataka niwajulishe kwa huyu Mungu ambaye kwa ile neema ambayo Paulo na akili alizokuwa nazo aliwajulisha hawa watu wa Athene. Ninataka niweke utangulizi kidogo kwenye mstari wa 22, lakini mlango mstari wa kwangu ni 24. Paulo akasimama katika Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa kwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Wale watu ni kama kule India, mimi naenda sana India. India ukipita njiani, kila mahali kwenye mti mkubwa pana kasinagogi, mahali pa ibada, na kila sinagogi lina kamungu wa aina yake, wengine tembo, wengine sanamu, wanaabudu vitu mengi. Sasa hawa Waathene nao walikuwa ni watu ambao wana miungu ya kila aina. Wakafikia mahali wamechanganyiwa, wakamweka mmoja anayeitwa Mungu asiyejulikana. Sasa unajua walikuwa hawajui ni nani wanamzungumzia, kumbe ni huyu Mungu wetu Jehova. Haleluya! Sasa Paulo anawaelewesha, anasema hivi, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Ninakutambulisha Mungu wa kweli, aina ya Mungu huyu tunayemwabudu hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi. Oh, haleluya, na vitu vyote. Huyu ndiye Mungu wangu. Nimekuwa nikiwafundisha wakati mwingine ninawatajia kwamba Mungu unapokuwa mtoaji ni kwa ajili ya faida yako wewe. Utoaji wako, iwe fedha, iwe mayai, iwe kuku, iwe mbuzi, iwe ng'ombe, iwe gauni, iwe kiatu, chochote kile ambacho unakitoa kama sehemu ya maisha yako, sio kwamba unamjazia Mungu vitu, maana hahitaji kitu kutoka kwako, lakini ni wewe unajijengea tabia ya kujiungamanisha na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilishawaambia angetaka maziwa angeenda National Park. Kule kuna mang'ombe yale makubwa makubwa na mandege kule, wala sio kuku, ni ostrich, yai lake kubwa hivi. Asingekuomba mayai. Kuna kitu anakitafuta, anakutafuta wewe, anautafuta moyo wako katika utoaji wako. Kama anasema na mtu, chukua ujumbe huu, badilisha namna yako ya utoaji. Haleluya! Toa kwa namna ambayo unamshirikisha Mungu maisha. Na ninakuahidi wewe unayenisikiliza vizuri, umetingisha kichwa chako vizuri, you will never be the same. Ukijifungamanisha na Mungu aliye Mungu mwenye vitu vyote, hautakuwa mtu wa shida, hautakaa usikike unalia. Anasema hahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. Kwa maana ndiye naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mungu amekuweka pale ulipo, na pale ulipo Mungu atakubariki. Mtafute yeye, muulize yeye, Bwana, neema yako na baraka yangu iko wapi? Ni wapi unaweza kunifanya mimi kuwa baraka kwenye Jamii yangu na kijiji ninachokiishi. Mungu amekuweka hapo ulipo. Akitaka kukuhamisha atakuhamisha, lakini kwa ule muda ambao amekuweka hapo ulipo, fanyika baraka. Haleluya! Ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye, isikilize vizuri, tuseme wote, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndani ya Mungu huko tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Huyo ndiye Mungu ninayemzungumzia leo, Mungu anayekupa maisha. Mungu anaweza kukupa maisha bora, maisha matukufu na uhai wako, na akakusaidia ukaenenda. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa vile mmoja wenu mtunga mashairi alisema, sisi sote tu wazao wake. We are his offsprings. Offsprings ni matokeo ya kutokana na yeye. Sisi ni watoto wa Mungu. Hebu sema, gusa kifua chako, sema mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi nimetokana na Mungu. Umesema kitu kikubwa sana. Umesema kitu kikubwa sana. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo Yesu, na hutapungukiwa na kitu chochote. Haleluya. Sisi tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili, au tasbihi au sanamu, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili zikawekwa na sura ya mtu fulani, na yule mtu tukamwabudu na kumtaja kwa jina. Hapana, hilo ni kosa. Hiyo ni ibada ya sanamu. Ukimwona mtu anaabudu picha, kuna watu wanachukua picha za manabii. Kama kuna nabii mmoja alikuwepo amefariki, yule baba alikuwa anaitwa TB Joshua, unakumbuka? Watu walikuwa wanatembea na picha yake mfukoni au chupa yenye picha yake. Hiyo ni ibada ya sanamu. Biblia inasema sisi hatutaki kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au tasbihi au picha iliyochongwa au jiwe lililochongwa kwa ustadi likachongwa rangi nyeupe na nyekundu na bluu. Vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili ya binadamu, hapana. Basi zamani zile za ujinga, kabla hatujaokoka, Mungu alijifanya kama hazioni. Basi sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayohukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, yaani Yesu Kristo. Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Anamzungumzia Yesu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi hivi Paulo akaondoka akawaacha. Baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Katika hao alikuwemo Dionisi Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja na hao. Paulo alipata nafasi ya kuwajulisha watu huyu Mungu mkuu. Na mimi ninamalizia kwa kuambia hivi, huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Yeye sio sanamu ya kuchonga. Yeye sio fedha. Unajua hapa amesema kwa kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu na fedha. Unajua mtu anafikiriaga akisikia dhahabu na fedha, anaiwaziaga ile dhahabu iko kule Mwadui au ile dhahabu ile mama aliyovaa. Fedha si unazo mfukoni. Unaweza kuviabudu. Na mimi nikuombe mtumishi wa Mungu, kanisa lako usiabudu pesa. Fanya kazi kwa bidii ni sawa, lakini usiziabudu. Zitafute kwa bidii ni sawa, lakini usimsahau Mungu wakati unazitafuta.
Ni zaidi ya sanamu ya kuchongwa. Mungu atusaidie. Nimewapa summary ya somo la wiki hii.